Bana, top huyo hapa, top in Dar, TID, top in Dodoma.
Yeah.
Sasa hivi naambiwa mkubwa ukiitwa top in Dar utaki.
Eh, baba. Hapana, unajua it's just like you change your weather, unataka kucope na hiyo weather, unavaa majacket, unavaa masweta.
Sure.
Ni hivyo tu. Kwa nini iwe top in Dar wakati naishi Dodoma?
Ukiamua
Automatically au unasemaje mkubwa wa kazi?
Na Dodoma kwenyewe kuna D pia. Kwa hii performance nimekuwa very excited kutaka kufahamu kutoka kwa Top in Dodoma TID kwamba unakumbuka moment ya kwako wakati unarekodi ngoma yako ya kwanza, na ilikuwa ni mwaka gani, ilikuwa ngoma ipi?
Ngoma ya kwanza ilikuwa sio ngoma yangu, nilikuwa featured. Kulikuwa kuna project moja ya AY na Buff G na Snare, walikuwa wanatengeneza kundi moja linaitwa SOG. Sasa kipindi hicho tunakutana kutana Upanga kule kutoka shule, wakanipa shavu la kufanya chorus. Wao walikuwa chini ya management fulani. So that was my first experience. Tulienda kwa Master J, tukarekodi. That was my first experience, kusema kweli wa Mungu.
Oh, yeah.
Hakuna kingine.
Wao walikusikia wapi mpaka kama kuweka kwenye experience yako ya kwanza kabisa?
Unajua zamani tulikuwa tunakutana kwenye sehemu ambazo zina talent shows. So kila mtu alikuwa anapenda mziki na there was nowhere else unaweza kwenda ku express your feelings za mziki, sio sehemu kama za talent show pale Kinondoni FM.
Alright.
Alafu hata hivyo mimi nilikuwa ni MC kwenye matamasha mengi ya zamani. Unajua matamasha yetu zamani hayatangazwi radio, hayatangazwi kwenye TV, lakini hilo nyomi lake sio mchezo.
Ilikuwa noma, eh.
And we were united through music kabisa.
Da, no.
Alright. Which is sasa hivi hiyo ya mambo ya unite through music inakuwa ni issue kidogo.
Ni kweli.
Kwa nini unahisi sasa hivi imekuwa ngumu wasanii kuwa united kupitia muziki?
Si unajua watoto wadogo wengi alafu wana grudges. Unajua ukiwa kama sio wa kweli alafu ukiona kama umepata bahati labda watu wamekusikia labda kwa kutumia nguvu fulani, labda media fulani, lakini internal you know exactly kwamba mimi bwana siwezi kupiga vocal hizi. Mimi ni studio artist, kwa hiyo lazima uwe mchoyo, lazima uwe na chuki binafsi. Yaani you're not open. Hiyo kama mimi wakati natoka katika bendi yangu niliwapa nafasi vijana wengi sana, wamepata platform. Yani hiyo inajulikana. I don't need to mention anybody, sababu saa nyingine mtu anaweza kuona kama una maharass kwa sababu ulimpa nafasi, alikuja amevaa chachacha, sasa hivi anaendesha nani Mercedes Benz. So you don't need to harass them. Being the fact kwamba madogo wana grudges. Unaona hata hiyo communication yao na generation yetu ni ngumu sana. Yani you don't see it rarely, labda wame hang out nani na nani na TID, labda wame hang out naye, yani no, bado they have this inferiority complex kwamba I say huyu jamaa anaweza kaongea Kiingereza sana, mademu wote wakamkubali.
Okay.
Sasa kama ni hivyo, mbona mimi naogopa? Unajua kuna kitu gani kinanitisha, Febi na Rich? Maana yake ni kwamba watu ambao wameishika mainstream sasa hivi wana uwezo mdogo. Sasa hawana cha kuofa pindi yanapokuja matamasha mengi kama haya. Lakini mimi nilivyokuwa naelewa, nilikuwa naelewa kwamba siku hizi watu wanalinda sana brandi zao. Kwa hiyo ili yaonekane lazima kuna mtonyo fulani hivi uwekwe mezani na vitu vingine kama hivyo. Sasa maneno ya TID yananifanya niamini kwamba zile stories za fulani yupo kwenye show mimi siji, huenda zina ukweli, kwa sababu ndo watu wanapokimbia kupigichana cheche. Ndo unachojaribu kumaanisha hicho mzee mzima.
Ni kweli umeelewa kwa upeo fulani, nimekubali, lakini the most important fact kwenye hilo nilichokiongea ni kwamba wana grudges, yani wanaona kabisa bana, mimi hapa nitapotea anytime soon. Kwa hiyo mitishamba mingi,
Mitishamba uchawi.
I don't know kama mitishamba ni uchawi.
Okay.
Bana,
Sharif,
Sharif kafanyaje?
come on. Come on man, let's not go there.
ndo mtu wa miti shamba. Ndo anaenda kama mtu wa miti shamba.
No, man, unajua hapana, mitishamba ni mitishamba tu.
Sharif we. Okay.
Haingiliani kabisa na Sharifu.
Waga unawezaje kupiga live? Mbona mimi sauti yangu inataka ikimbie?
Ndo kama nilivyosema, kuna watu wengine wametengenezewa kipaji cha mziki as a natural gift, sio kuungaunga.
Sure.
Kuna wasanii wengine kama wewe, ungekuwa msanii sasa hivi ningekuwa nishakupiga nyimbo yako mwenyewe, oh, mapenzi mapenzi ninayopenda, tukikupigia keyboard na key yako, alafu tukakuwekea na rhythm na snare and heights, the whole progression, yani Unashindwaje nyimbo yako?
Kwa nini?
Kwa sababu yeye ni studio artist, most of the time akienda studio pika ma reverb mengi nini nini nini, kwa ana sound like unaweza kumuona ni Chris Brown wetu, kumbe Chris Brown ni mashuzi matupu.
Si ndio? Eh bana, wanaonisikiliza sasa hivi ukisikia sauti kidogo na mkwaruzo ujue ni vibe. Top in tupo naye, tupo na Top, na one of the thing ambao natamani kufahamu kutoka kwako, nimekuwa nikisikia story mingi sana hapa katikati ya kuhusu wewe na King Kiba.
Umefanya show hapa.
Ni kama kuna namna iliwahi kutokea kati yenu, either sijui kugombana na vitu kaa hizo, lakini pia mara kadhaa nimekuwa nikishuhudia baadhi ya comment watu wakisema kwamba kwa mfano kuna siku ilikuwa ni kwenye msiba na kituo cha Bwana Ali walitaka kufanya kama chochote kitu na wewe
Kituo cha polisi.
media I mean, ni kama ikaonekana kama umewakataa hivi, then watu wakaunganisha dot, ikaonekana kwamba ni kwamba wewe na Ali hamjawahi kuwa sawa, either kuna namna iliwahi kutokea kati yenu.
Ah, okay.
First I wanna know, hamko poa kweli wewe na Alikiba, na kitu gani kilitokea hadi saa hii inaonekana kama ni kitu fulani cha muda mrefu sana?
Ya zamani wakati tunafanya mziki haya mambo yalikuwepo sana. Kulikuwa kuna hizo kupishana kauli, mara si girlfriend wa huyu kakuelewa, unajua hivyo ndio vitu kama hivyo ndio vya kitotototo tu vilikuwepo vingi sana, lakini to me unajua what happened in past, mavi ya kale hayanuki, si hivyo?
Sure. Kweli.
Hata tukisema kwamba ati labda niligombana naye kwa sababu labda ukweli ni kwamba kuna siku tulirekodi wimbo, especially ule wimbo wa Kiuno. Baada ya mimi kutoka UK, nikamtoa yule bwana. Nafikiri hapo ndo ikaanza visa kwamba wao anataka kuniua, akanipeleka polisi nini nini. Sasa mimi nimuue mtu wakati mimi nilikuwa niko nje ya nchi. So sometimes ukifikiria hivyo vitu unaweza kuona haina hata mpango kufikiria hivi vitu.
Alikuwa rafiki yako?
Sijawahi kuwa rafiki yake.
Na ilikuwaje akahisi kama unataka kumuua?
Sijui, labda mganga wake alimwambia. I'm not sure. I don't see a fact in that. Maybe sometimes hata nikifikiria nikisema nirudi nyuma niangalie. Afu alikuwa yuko peke yake, alikuwa wako wengi wamesema anataka kuua.
Mwingine nani alisema?
Alikuwepo mwingine. I really don't want to go into the details. Tuanze kufukua makaburi saizi.
No, na
Kuna angalieni Nipashe walishatoa hizo habari kwenye nani. You own the media. Kafungueni magazeti.
of course, lakini tukienda kufuatilia,
Kafungueni, you have the archives man za kutosha kabisa.
tukienda kuchimbua hiyo na for sure tutaongea vyote hivyo.
Hapa tumekuja kuongelea issue za Mbosso pia issue. Let's talk about some good business stuff.
Ila tutaongea mzee wangu, tutaongea.
Tukibakia hapo, lakini nataka vitu vikae sawa kwa sababu stories zimekuwa ziko mingi, ikionekana kwamba labda kwa sababu inaonekana kwamba wewe na Ali hampo sawa, that means kwamba inapelekea kuona kwamba huenda kulikuwa kuna jambo lingine kubwa lilitokea baina yenu nyinyi, kwa that's why inafanya hadi sasa hivi kwamba huaga kama vitu havijaa sawa, hamna mmoja ambaye ame move on kwenye huo mchongo, kila mmoja kama ana jealous na mwenzake. That's why tunatamani kusikia kutoka kwenu.
Mimi sina jealous. Jealous nimemwacha home. I really don't have jealous.
Jealous yuko nyumbani.
Jealous yuko nyumbani. Tena Dodoma.
Dodoma.
Nyinyi mlipata muda wa kuzungumza mkayamaliza, labda kwa wewe na Ali mlitafutana baada ya situation hiyo?
Hapana, tulicheza mpira wote nini tukasalimiana. You know what? Katika maisha there's always some ups and down.
Yeah, kabisa.
Tena zingine you don't even plan. Ni wivu tu, unakuwa wivu wa kusema labda huyu anataka kuniua, lakini there's never been a fact kwamba TID is capable of killing watu wote hao. Na kwa sababu gani?
Na hiyo ya kumtoa.
Ndio maana ukiwa una attempt kwamba tulipofika pale polisi wakaniweka nikakaa nini, lakini mwisho wa siku wakanitoa sababu there is no proof, there is no evidence that can support that fact. Kwa hiyo maana yake ilikuwa ni fabrication, watu walipanga na walipanga hivyo kwa sababu kwa mawazo yao ni kunishusha, na waliweza kwa sababu nilikuwa na deal ya kufanya matamasha fulani baada ya hiyo kesi kusurface kwenye newspapers. Zamani newspaper was very
Yeah,
Ilikuwa hatari, yes.
powerful.
of course, yeah. Of course, yeah.
Wakasema sasa hatuwezi tena kukupa hizi kazi. Kwa hiyo if they did that on purpose, they really won. Lakini mimi nimemwachia Mungu. Na kama Mungu alifanya hivyo kwa makusudi yao, me I still leave it to God. Ndio maana unaona niko hapa sasa hivi. Me, I'm not a killer, I'm just an entertainer. I'm a funny guy.
Yeah, of course.
I'm just adorable. Sometimes mimi hata kama unajua, jana nimekaa nyumbani, juzi nimepigiwa simu na Dulla Makabila, yuko Ikulu. Anasema mama is talking very positive about you, anataka uwepo kwenye show ya uzinduzi wa kampeni. Imagine Dula yuko Ikulu anasema mama anazungumza. Lakini sasa nikamwambia Dula, okay, that's a very good news.
Sure.
Kwa hiyo tegemea utaitwa.
Lakini ninavyokuambia mpaka sasa hivi, despite the fact mama kaongea kwamba anamhitaji TID, AY na Chidi Benz kwa sababu wao ndio watu wa jiji la Dar es Salaam, sijapigiwa simu na mtu yeyote.
Hujaitwa.
So to me I'm like, yeah, what's the problem? Ni nini?
Hilo lazima likae sawa.
Hata mkuu wa nchi akisema pia you really can't do it.
Of course. Hilo lazima likae sawa TID.
Ninyi wakina nani?
Hilo lazima likae sawa TID.
Unafitiniwa manake. Unafitiniwa.
Maana yake kuna fitna hapo.
Imeniumiza sana hadi muda huu sijapigiwa simu, lakini everybody else ameshapigiwa simu. So I don't see a problem, lakini naona ni tatizo kubwa kwamba this is me against them.
Like, ushawahi kujua ni kina nani haswa? Kwa sababu unaweza ukamwona mtu tukasema katumika nyuma ya hicho kitu, yani muktadha wa hii anasimamia nani?
Alafu si mtu mmoja, Mrisho Mpoto naye kanipigia simu jana, anambia bwana, leo nina function Ikulu Dodoma, lakini ulipigiwa simu? I was like, no, nobody called me. Kwa nini? Mtu wa pili, wa tatu, Jose Mara naye these people they know what kind of human being I am.
Yeah.
Nina roho gani na nafanya hii kwa sababu gani? Mimi nilikuwa nafanya kazi zangu za broadcasting tu mapema sana. Nimeingia kwenye muziki because of passion, na najua kabisa hakuna kipaji kama hiki kwenye muziki huu wa Tanzania.
Yeah.
It's a very rare talent.
So, kwa kufunga.
Mimi ni madini.
Hii
I know and I'm proud of it. Ndio maana nakuwa niko, sometimes they think I'm arrogant. No, I know who ni nani, mimi ni nani?
Si ndio? Kwa kufunga kile ambacho tulikuwa tumekimaliza, nataka tu move hiyo chapter. So ni kwamba wewe ulipelekwa polisi na ilionekana wanataka kuua mtu, kuua kina kumuua Alikiba, na haikuonekana sababu ni nini, that's why ukaachiwa. Kwa hiyo kulikuwa hakuna jambo lolote ambalo lilikuwa linaonekana kwamba umelifanya.
Hiyo ilikuwa tu ni skendo ya kuniharibia maisha.
Ambao unahisi hali alitumwa na mtu au ilikuwa ni yeye tu?
Hiyo ndio bidi umuulize wewe. Wewe si unaenda kama mwanasheria sasa hivi kujitegemea. Rich msafi mwanasheria, private investigator. Oh my God.
Na TID uligundua nini katika hayo yaliyozungumzwa? Kwa sababu inawezekana amezungumzwa, umeshafika polisi, alafu kuna na wewe upande wako na watu wako, nyinyi mligundua nini? Yaani mliona viashiria gani vikasema huyu?
Yani sio niseme vipi? Yani ni ujinga. Ujinga ambao tena wameenda kuwasumbua vyombo vya dola. And it was just a personal grudge. Watu wameamua tu asai bana huyu atafanikiwa hivi ndo akawaleta hiyo ambush. Lakini to me, you know what? They really tried, they put me down. So yeye peke yake, walikuwa watu wengi sana.
Alright.
Lakini at the end of the day, nasali, nafunga, namuomba Mungu for the best of me. Simchuki mtu yote, sitaki kumua mtu yote. I don't even think about you guys.
Ukisikiza historia ya Mzee Kigogo hapa TID, unaona kabisa kwamba hizi fitina ambazo alifanyiwa back in the days zinajirudia days and days, kwa sababu simu hujapigiwa na vitu kama hivyo hapo. Una nini hasa ambacho kinafanya wao, sijui niite wanakuogopa, wanakuchukia, ama ni kitu gani ambacho kinasababisha wao kufanya vitu kama hivyo hapo?
Hayo maswali tumuulize Mungu, kwa sababu mimi sina uwezo wa kujua what's inside their mind at the moment, kwa sababu I'm very busy. It's been 1 year and a half niko Dodoma. Labda useme mtu nimegombana naye au hapana, siko kabisa kwenye cycle yao.
Of course, yeah.
I'm just doing my own thing. Na kama mama aliniona akanifikiria akanizungumzia, that means I'm trying to put myself together.
Yeah, sure.
Si ndio?
Hey.
Manake Mama Samia yeye ana feeling nzuri kuhusu wewe. Anaelewa kile ambacho unakifanya kwenye sanaa yako. Kesho pia ni siku ambayo watu wa CCM wana jambo lao pale Tanganyika Packers.
Tanganyika Packers, yeah.
I guess inawezekana labda pia ukawa uliitwa maybe au jina lako pia lishapendekezwa. Fitina kama hivyo unazosema zinaendelea. Inabidi tuzungumze. Uzuri Mauki yupo, utatusaidia kutafuta watu wa kamati tujue kwa nini TID hatokei maeneo yao na jina lake linatajwa. Kitu gani unaweza ukakiongea wewe kwa upande wako wewe about Mama Samia ambaye sasa hivi naye pia anaenda kugombea tena kupitia Chama cha Mapinduzi? Kitu gani ambacho unaweza ukakizungumza wewe kuelekea kwenye uchaguzi kama mwananchi tu?
Mimi nafikiri mama amefanya vitu vingi vizuri for a short time. Kama tukimpatia na muda mwingine zaidi, tutaona tunafunguka. Hata juzi nilikuwa nafuatilia habari. Mimi unajua nafuatilia sana habari, pia naelewa Kiingereza, nasoma habari kwa Kiingereza. I don't joke around, you know, when it get to the news, bana.
Kama mimi tu wewe.
Sawa. Nasoma habari kwa lugha ya Kiingereza kwamba shilingi imeimarika. Ukiona uchumi unakuwa, watu wanafunguka, opportunities, vijana wanaajiriwa, kuna hamasa. Unajua vijana ndio sisi.
Yeah, of course, yeah.
Oh, kuna vijana gani wameandamana, wamechoma matairi mjini? Hapana, this is a peaceful country. People understand themselves. Watu wanajua nini wanataka.
Oh yeah.
Sana tunaishi na mama. Kina mama wana love. Kama hivyo wanamtajataja kigogo hata kama kafunikwa.
Anamkumbuka. So we have to, yeah, we have to give her another time.
But still ana mapenzi na wewe.
Tumpe muda zaidi atuonyeshe kabisa kwamba Watanzania tukiwa na mama tunaishi vipi.
Si ndio? Bana, kesho kishindo Tanganyika Packers pale.
Bwana, Kesho ndo Agosti 28, washikaji zangu, na mitaa yote nafahamu kwamba tunakutana Tanganyika Packers kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni.
Si ndio eh?
Hapo tutashuhudia bonge moja historia mpya kabisa ikiandikwa katika uzinduzi huo wa kampeni ya Chama cha Mapinduzi kwa kishindo cha kijani. So karibu uwe sehemu ya kizazi cha mafanikio, usikubali kuhadithiwa, make sure unasogea mitaa ya Tanganyika Packers hapa Kawe, Dar es Salaam kesho mapema kabisa, na nimeambiwa kutoka kuna performance, so you never know, make sure unafika pale kwa ajili ya kuenjoy kile ambacho atakifanya wenzetu Chama cha Mapinduzi.